Familia.
Alhamdulillah. Sasa bwana, tupige stori kidogo hapa.
Naam, naam, naam,
Bila shaka wewe ni mtu mzima na wa miaka hiyo bila shaka
sio mbali sana, sio mbali sana, kama 68 sio mbali sana.
sio mbali sana. 68 kwa mimi naweza nikasema ni mbali kidogo, bado, lakini katika miaka hiyo 68 mpaka hivi sasa, katika ujana wako kipindi hicho na hivi sasa unaona kuna tofauti gani?
Hapana, padogo sana, padogo sana sana. Naam. Utofauti upo kwa sababu unajua tena sasa hivi ni mambo ya utandawazi, wenyewe wanaita digitali.
Digitali.
Sisi zamani tulikuwa kwenye analog. Kwa hiyo mambo ya digitali ndio yameharibu kila kitu.
Na hapa leo tutazungumza sana kwa tunajikita sana katika swala zima la vijana. Vijana waliokuwa zamani na sasa hivi tunaona ni tofauti. Ile unalikubali unalikataa?
Nalikubali, nalikubali.
Unalikubali. Na unaonaje kwamba nyuma kule vijana walivyokuwa wanaishi na vijana wa sasa hivi utofauti wake labda unauonaje?
Zamani kulikuwa na malezi yalikuwa mema kwa wazee, tofauti na sasa hivi.
Kweli eh?
Sasa hivi vijana wengi unaona, ndio kama nilivyokuambia tu mambo ya digitali yameharibu.
Yameharibu sana.
Ewa, si zamani mambo yetu tulikuwa hatuna kipindi kile redio mpaka usikize kwa mjumbe.
Ehe.
Sasa hivi mambo yako kiganjani, kwa hiyo mambo lazima yabadilike bana.
Eh.
Ewa, ewa.
Kwa hiyo unaona kuna utofauti mkubwa sana.
Utofauti mkubwa huko sana sana.
Labda tuende moja kwa moja kwenye angalizo kwa vijana hivi sasa, na kweli kama walivyosema zamani kwamba sasa hivi ni digitali tofautisha na zamani. Labda vijana wa sasa hivi unawaambia nini katika mitandao utandawazi ambao wanautumia hivi sasa?
Kwa kweli hapo hilo swala lishakuwa gumu, kwa sababu wote washaingia kwenye huo mfumo, inakuwa ni vigumu sana yani.
Kwa hiyo labda katika mitandao ya kijamii waweze kutumia kwa ipasavyo.
Hilo la msingi, labda wajitahidi yani yale mambo maovu yale wayanani, yani wayazuie yani kwenye mtandao.
Mashallah. Lakini hapa mkono wangu wa kushoto na watu wengine ambao kama unavyoona, naye tutapiga nao stori mbili tatu ili kujua namna gani, lakini pia kujua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza katika dunia yetu hii sasa.
AQIIDA Online TV. AQIIDA Online TV.
Bwana ndugu yangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Kwanza kwa majina unaitwa nani kwanza?
Naitwa Muhammad Ali Malumi.
Mohamed?
Muhammad Ali Malumi.
Wewe bila shaka ni kijana au ni mzee?
Naam, naam, naam.
Unaojiwa huko unachukuliwa,
Eh?
unaojiwa,
Eh? Ni kijana mzee?
kuojiwa,
Mimi ni mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima eh? Lakini katika utu uzima wako nadhani umepita katika nyanja mbalimbali na bila shaka na katika pilika pilika zako unaona vijana mbalimbali jinsi gani wanavyoishi. Wewe unalizungumziaje
Ni kweli katika mtandao naona vijana na jinsi wanavyoishi, nimeweza kuwaona na mazingira yao wanaishi vijana sasa hivi kwa jinsi walivyo, yaani tofauti na vijana ambao wa zama hizo za nyuma. Umeona kwa mara kwamba zama zetu sisi, maisha tunayoishi sisi tofauti na vijana sasa hivi wanavyoishi. Vijana sasa hivi wako fasta sana, na hasa katika hali ya kukimbilia maisha, wanataka maisha ya haraka haraka.
Maisha ya haraka haraka?
Wanaishi wapo katika mfumo wa mabadiliko ya haraka haraka. Sasa jambo ambalo haliwezekani, sababu hata huko nyuma pia hata ukiangalia idadi ya sensa ya watu kwa sasa hivi na watu wa zama hizo pia walikuwa watu wachache, lakini kwamba wanaishi vizuri katika hali ya adabu na kuheshimiana. Lakini vijana leo sehemu kubwa unakuta adabu hawana kwa wakubwa wao ambao tayari wamewazidi umri, kwamba kijana sasa hivi anaweza akaongea chochote kile ambacho yeye anachojisikia kuongea na anaamini kwamba huwezi kumfanya kitu chochote kwa vijana sasa hivi.
Kwa hiyo unahisi labda hawajapata mafundisho kwa wazazi wao au inakuwaje?
Mimi nasema kwamba sisi kwamba hajapata mafundisho kwa wazazi wao, kwa wazazi wao wamepata mafundisho, isipokuwa tuna namna ya kuyafuata yale mafundisho kwa wazazi ndio ilikuwa changamoto zaidi sana.
Labda wewe kwa wito wako zaidi kwa wazazi, lakini pia hata hawa kwa vijana ambao hivi sasa tuko nao, unawaambia nini? Labda
Tena kidogo.
Nasema wito wako ama nasaha yako haswa, unawaambia nini vijana, lakini pia na wazazi ambao waliwalea wa vijana unawaambia nini?
Mimi cha kuambia kwamba kwanza kwa wazazi, inatakiwa jambo la kwanza warudi kwa vijana wao bila kuangalia wana majibu mabovu au mabaya, warudi waweze kukaa nao chini na kuweza kuwaeleza namna maisha yalivyo na ulimwengu namna ulivyo, kwa sababu naongea hili kwamba tukisema kwamba watu wachoke waseme kwamba hawezi kuwabadilisha vijana wao itakuwa si kweli, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inasemekana baadhi ya riwaya kwamba alilingania dini miaka 22 kwa 23, umeona, Kwa hiyo kama Mtume wa Mwenyezi Mungu kama angesema yeye achoke, Uislamu usingefikia hatua hii, lakini kwa maana kwamba alifika mahala alikokuwa kuchoka, aliendelea kufanyaje?
Sallam. Ndio,
Kulingania watu wale ambao walimuitika walifuata dini, wale ambao kumuitika ndio mpaka leo bado wapo na ule ubishi wao ambao walikuwa nao. Kwa hiyo pia na wazazi pia wasichoke, bado vijana wao bado wadogo kwao, wawaite wakae nao chini, wawaeleze. Yawezekana katika vijana 10 sita utawapata au wanne au utawakosa, lakini mwisho wa siku kwamba unatakiwa ufikishe, uendelee kufikisha, usichoke. Sifa Muislamu wote unatakiwa usichoke kufikisha ujumbe, wewe endelea kufikisha ujumbe, fikisha ujumbe, ili mradi mwisho wa siku kwamba
AQIIDA Online TV.